감사합니다.
Asante.
한 번은 서울 가는, 김포 가는 그 비행기를 탔습니다.
Kuna kipindi nilipanda ndege ambayo inaelekea Gimpo, Seoul.
시간이 됐는데 비행기가 안 가는 거예요.
Muda wa kuondoka umefika, lakini ndege hairuki.
자꾸 사람이 왔다 갔다 하고 뭐 얘기하고 있더라고요.
Watu wanazungumza zungumza, wanapita pita tu.
그래서 이제 저는 비행기를 많이 타놓으니까 이제 잘 아는 그 스튜어디스가 제보고 와서 살짝 얘기를 해줘요.
So mimi nimepanda ndege sana, akaja mhudumu mmoja wa ndege akaniambia kitu.
약간 좀 이렇게 점검할 게 있어서 그렇다 이러더라고요.
Akaniambia ndege hairuki kwa sababu kuna kitu cha kukagua kwanza.
그 시간이 뭐 34분 시간 많이 가니까 사람들은 이제 궁금해하지요. 방송도 안 해요. 그래서 기다리고 있는데.
Kwa sababu muda umeshakwenda nusu saa, dakika 40 na hakuna hata wanachokitangaza, watu lazima wanajiuliza.
그러더니 한참 했더니 또 와서 얘기하더라고요.
Mara baada ya muda mrefu kupita akaja tena
가도 되는데 좀 이상이 별로 없는 것 같은데 빨간 불이 온다는 거예요.
akaniambia tunaweza kuruka na kuondoka na hakuna kitu cha ajabu, lakini kuna taa nyekundu inamulika ndio maana.
그래서 그 빨간 불이 왜 왔는지를 지금 확인 중이라는 거예요.
Kwa akaniambia wanahakiki kuangalia kwa nini ile taa nyekundu inatokea kwenye ndege.
그 이제 기다렸죠, 또 뭐.
Kwa tukasubiri tena.
기다리니까 방송이 나오더라고요.
Mara baada ya kusubiri tukapewa tangazo.
곧 출발한다고.
Muda si mrefu tutaondoka, tutaruka.
근데 이 아가씨가 저희한테 또 얘기해 주는 거예요. 출발하게 된 이유를 또 얘기해 주는 거예요.
Huyu binti akarudi tena akaja kunieleza sababu ya ndege kutaka kuruka tena.
누가 비행기에다가 기름을 넣어야 되는데 안 넣었다는 거예요.
Kuna mtu ambaye alipaswa aweke mafuta kwenye ndege, lakini kumbe alikuwa hajajaza ndege ile mafuta. Nikasema
만약에 맞아 그 물에 뜨면 조금 나온 기름 가지고 뜨긴 뜰 거 아니에요.
ndege ile ingeweza kuruka kwa mafuta ambayo yalikuwa yamebaki pale, ingeweza kuruka.
자, 가다 기름이 없으면 어떻게 되죠?
Alafu ikifika angani mafuta hakuna, nini kinatokea?
적어도 그 비행기는 200명 내 300명 타고 있는데 어떻게 되겠습니까?
Na kuna abiria 200 300 kwenye ile ndege, ingekuwaje?
이게 한 사람의 그 부주의가 그만큼 중요한 거예요.
Kwa kiwango hicho, tahadhari ya mtu mmoja ni ya muhimu sana.
경기도에서는 그 용접하는 사람이 주의 없이 주의 폭발할 수 있는 걸 치워야 되는데 안 치우고 하다가 폭발해요.
Kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anachomelea eneo la Gyeonggi-do na kulikuwa kuna kitu cha mlipuko, hakukiondoa kila kitu, mwisho wake kikalipuka kila kitu.
17명인가 죽었는데 그 절반 외국인인데 그 하다 자기도 그걸 죽은 거예요. 주의하지 않다가 그 말이죠.
Watu kama 17 walikufa na zaidi ya nusu walikuwa ni watu kutoka nje, na hata yeye mwenyewe alikufa kutokuwa na umakini huo.
자, 한 번은 이제 그 뭐 헬기가 말이에요. 군인 태운 헬기가 뭐 정찰을 하다가 이 추락을 했단 말이에요.
Kuna wakati ndege ambayo ilikuwa imebeba wanajeshi, helikopta ilikuwa inataka kutua lakini ikaanguka.
추락을 했는데 뭐 비행기 탄 군인들이 젊은 사람들이 다 사망을 했죠.
Ndege ikaanguka, maaskari vijana wote ndani ya ile ndege ya helikopta wakafa.
누가 쑥 지나치면서 그 뉴스를 보면서 얘기하던 하는 사람이더라고.
Lakini mara baada ya zile habari kupita, kuna mtu ambaye alizungumza pale.
그 헬기를 조종하는 데 있었던 군인이에요.
Alikuwa ni mwanajeshi askari ambaye alikuwa yupo kwenye eneo la kuendesha ndege ile.
제법 슬쩍 얘기를 하더라고요.
Akaniambia mimi kidogo.
부품을 제대로 된 걸 넣어야 되는데 안 넣는 사람이 많다는 거죠.
Akasema kuna vifaa ambavyo ni vya muhimu vipaswa kuwekwa lakini havijawekwa ambavyo ni sahihi.
이렇게 말이죠. 한 명, 두 명의 부주의가 많은 사람을 죽이는 일이 생기기도 합니다.
Kwa kiwango hicho, kutokuwa na umakini kwa mtu mmoja na kuchukua tahadhari kunaua watu wengi na kuleta madhara kwa watu wengi namna hiyo.
오늘 우리는 새 가족을 만났을 때 제일 먼저 해야 될 게 뭘까요?
Sisi leo tunapokutana na washirika wapya, jambo la kwanza la kufanya ni nini?
그걸 안 하면 이렇게 정비불량인 것처럼 돼요.
Tusipofanya hivyo tutakuwa ni kama vitu ambavyo vina changamoto ndani.
자, 응답이 없는 성도님들이 많단 말이죠. 어떻게 해야 되겠습니까?
Wapo washirika wengi ambao hawana majibu, tunapaswa kufanya nini nao?
어려움 당하는 중직자들에게는 무엇부터 전달해야 되느냐?
Tuwajulishe kitu gani kwanza viongozi wa kanisa ambao wanakutwa na magumu?
일단 답부터 드리겠습니다.
Naomba kuwapa jibu kwanza.
하나님이 주신 인생 제1캠프가 뭐냐는 겁니다.
Lazima tujiulize, kempu ya kwanza maisha ambayo Mungu ametupatia ni kitu gani? Ni muhimu sana.
중요하죠. 제1캠프가 뭐냐? 그거를 새가족에게 알려줘야 돼요.
Lazima tujulishe washirika wapya kempu ya kwanza ni nini.
중직자들이 그걸 모르면 힘들어지죠.
Viongozi wa kanisa msipojua kitu hicho mtakuwa na mazingira magumu.
근데 제가 이렇게 보통 이게 면담을 하기 위해서 이제 쭉 매주 면담을 하는데 그 올려온 글들을 내가 보면요, 공통점이 있어요.
Na kwa kawaida mimi nakuwa na watu ambao nawapa ushauri na nasaha, lakini kuna kitu ambacho kinafanana kwa maandishi yote na message ambazo ninatumiwa mimi kila wiki.
그 공통점이 주로 보면은 이제 렘넌트에게 많은 공통점인데 어른들에게도 있어.
Hii hali ipo sio tu kwa Remnant, na hata kwa watu wazima ambayo inafanana.
근데 자기 생각이 굉장히 중요하고 하나님의 말씀이 정리가 안 돼 있어요.
Watu hawana mpangilio wa neno la Mungu, wanawaza tu mawazo yao kuwa ni ya muhimu.
틀린 건 아닌데 자기 생각에 자꾸 고정이 돼 있고 하나님 말씀 전체가 딱 정리가 돼야 될 거 아니에요? 그게 안 돼 있다는 거예요.
Sio kwamba sio sahihi, watu wamefungwa na mawazo yao wenyewe na neno la Mungu kwao halina mpangilio. Nimeona kitu hicho.
그렇다면 굉장히 중요한 거죠.
Kwa hivyo basi ni jambo la muhimu hili.
그게 어릴 때 그렇게 질문한다면 이해가 되는데 나이가 들은데 중재가 돼서 그 질문을 한다면 어떻게 되겠습니까?
Unapokuwa mdogo ulipaswa kujiuliza, lakini unapokuwa mtu mzima, mkiwa kiongozi wa kanisa, kujiuliza swali hilo itakuwaje?
하나님이 우리에게 빛을 주셨기 때문에 그 자체가 캠프입니다. 그래서 인생 제일 캠프가 뭐냐를 제가 어느 날 늦게 알게 됩니다.
Kwa sababu Mungu atupa sisi nuru, ile tu hali ya sisi kuishi ni kempo, na siku moja nikaja kugundua kitu hicho.
저는 솔직히 오랫동안 믿는 집에서 살았지만은 기도가 뭔지도 모르겠고요.
Ingawa niliishi kwa nyumba ambayo naamini Mungu kwa muda mrefu, lakini sikufahamu hata maombi ni kitu gani.
그 하나님의 말씀, 뭐 예배 이런 부분에 중요한 게 제게는 안 왔다니까요.
Neno la Mungu, ibada, sikuweza kupata umuhimu wake, umuhimu wa mambo haya.
그러니까 뭐 전도 같은 거는 너무 멀리 있는 얘기고 내가 되는 일이 없는 거예요.
Ndio maana hata kama uinjilisti, vitu kama uinjilisti na vitu viko mbali, hakukuwa na kitu ambacho kinaniendea mimi wakati ule.
다른 사람에게 말은 못하고요. 어려운 거예요.
Wengine sikuweza kuambia, ilikuwa ni kitu kigumu.
주로 이제 뭐가 어렵냐면 사는 게 어려워, 사는 게.
Hasa kuishi kwangu kulikuwa kugumu zaidi.
이렇게요. 내가 하나님 제1 캠프가 안 되죠.
Kwa namna hiyo kempu ya kwanza maisha yangu ilikuwa haijawezekanika, ndio maana.
근데 그게 되고 나니까 아니 말씀 전체가 보이는 거예요.
Lakini mara baada ya hicho kitu kutendeka, neno la Mungu kwa ujumla wake likaanza kuonekana kwangu.
아, 인간의 진짜 문제는 어디서 생겼으며 답은 뭐다.
Kumbe mwanadamu matatizo yake yameanza wapi na jibu lake ni nini?
그게 벌써 창세기에 나와요.
Mwanzo tayari imeeleza mambo hayo.
아, 우리 인간은 애굽에서 나와야 되는 게 아니다. 흑암에서 나와야 된다.
Kumbe sisi wanadamu hatupaswi tu kutoka Misri, tunapaswa kutoka kwenye mamlaka ya giza.
흑암에서 안 나오면 애굽에서 나와도 소용없다.
Usipotoka mamlaka ya giza, hata ukitoka Misri haina maana yoyote.
출애굽을 보면서 깨달아요.
Wakati naangalia kitabu cha Kutoka niligundua hivyo.
정말 기도를 아느냐?
Je, unafahamu maombi?
기도 안다면 정말 이길 수 있는데 그 설명이 레위기서입니다.
Kama unafahamu maombi unaweza kushinda. Maelezo yake yanatoka kwenye kitabu cha Walawi.
구원받은 자의 사명이 뭔지 아느냐?
Je, unafahamu mission ya yule ambaye amepata wokovu?
그게 민수기예요.
Hicho ni kitabu cha Hesabu.
12지역을 완전히 정탐해놓지 않고는 들여보내질 않았어요.
Mbali na kupeleleza maeneo 12 hakuweza kuwapeleka pale.
지금까지 있던 이 말씀이 각인되어야 돼요.
Mpaka sasa neno la Mungu ambalo tumelisikia linapaswa kuweka uchapaji ndani yetu.
여러분 영혼 속에 각인이 안 되면 살아 역사에 힘이 들다 이 말이에요.
Kuweza kutokea kwa mambo ni ngumu kama mambo hayajawekwa uchapaji ndani yako kwenye roho yako.
이게 신명기예요.
Hicho ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
지금 제가 모세가 쓴 5가지 성경을 얘기했는데 이게 안 되니까 그 뒤에 사사가 나타나도 안 돼.
Sasa vitabu tano ambavyo Musa alivyoandika, kwa sababu vile havikuwezekanika, ndio maana hata mbele ingawa waamuzi ulitokea mambo hayakuwezekanika.
왕정 시대가 왔는데 왕이 나타나도 안 돼.
Msimu wa ufalme umetokea lakini haikuwezekanika.
선지자가 말을 해도 안 돼.
Manabii wamezungumza haiwezekaniki.
제사장이 피제사 드리는데도 안 돼.
Makuhani wametoa dhabihu ya damu kuteketezwa haiwezekaniki.
결국은 포로로 노예로 가요.
Mwisho wa siku wakachukuliwa mateka na wakachukuliwa utumwani.
그래 어떤 결론이 나옵니까?
Hitimisho gani linatokea hapo?
그래서 그리스도구나.
Kumbe ndio maana ni Kristo.
이 답이 나와요.
Hili linakuwa jibu sasa.
그 답이 나니까 이 복음서가 완전히 다르게 보이고 사도행전은 길이 되는 거예요.
Mara baada ya jibu kutokea, vitabu vinne vya Injili vinakuwa tofauti na kwenye Matendo ya Mitume njia inaonekanika.
나머지 거는 전부 증거예요.
Yanayobaki yote yanakuwa ushuhuda tu.
마지막 요한계시록은 말세 때 큰 혼란 올 것인데 걱정하지 말라는 겁니다.
Kule Ufunuo mwishoni, nyakati za mwisho, mambo mengi ya michanganyiko yatatokea, lakini msiogope.
그러니까 이 지금 제1캠프 인생에 말고 나니까 기도가 뭔지 알고 기도가 너무 행복한 거예요.
Na mara baada ya kujua kempu ya kwanza maisha yangu, nikajua maombi ni nini, na maombi kwangu yakawa kitu cha furaha kuliko kitu kingine chochote.
오늘 그 얘기를 잠깐 좀 하겠습니다만은 여러분이 이 축복을 누려야 된단 말이에요. 기도가 내게 힘이 되는 거예요.
Nitaelezea baadaye kidogo, lakini lazima mfurahie maombi na kuwa baraka kwenu ninyi.
그랬더니요, 300%라는 절대망대가 보이는 거예요.
Maana nikaona ngome kamilifu ya 300%.
그리고 여러분 만나기 직전에 300%라는 절대망대를 보고 나니까 얼마나 이 행복한지 몰라요.
Na kabla kukutana ninyi nimekuwa na furaha kwa namna gani mara baada ya kufahamu ngome ya ile 300%.
막 가는 곳마다 역사가 나는 거예요.
Kila nilipokwenda kazi za Mungu zimetokea.
내가 인격이 좀 그릇이 준비됐더라면 더 좋았을 텐데 이게 안 돼가지고 고생하게 돼. 역사가 막 일어나요.
Kazi kubwa nyingi sana za Mungu zimetokea, ndio maana ningekuwa na chombo nimeandaa kwa sawa, lakini kazi nyingi sana za Mungu zimetokea.
그래서 하나님께서 주신 이 절대망대는 누가 뭐래도 300%를 만드는 거다.
Kumbe ngome kamilifu ya Mungu tupatie, hata nani aseme nini, kumbe ni kutengeneza 300% tu.
자, 그러면 인생 제일 캠프가 뭘까요?
Basi kama ni hivyo, kempi ya kwanza ya maisha itakuwa ni nini?
예수님께서 공생애 때 주신 첫 번째 약속이 있습니다.
Ipo ahadi ya kwanza ya Yesu ambayo alitupatia kwenye huduma yake ya hapa duniani.
그걸 각인시켜야 되겠죠.
Lazima tuweke uchapaji huo.
예수님께서 다 마치고 난 뒤에 주신 약속이라니까요.
Ipo ahadi ambayo Yesu alitupatia mara baada ya kumaliza na kufanya mambo yote.
공생애 3년에 모든 거 다 해놓고 이게 다 중요한 거 아니야 하면서 주신 약속.
And so
Mara baada ya kufanya huduma yake miaka mitatu akasema hayo si muhimu, akatoa ahadi ya muhimu pale.
그걸요 각인시켜야 돼요.
Lazima tuweke uchapaji wa kitu hicho.
맞다는 생각이 듭니다.
Nikawaza kumbe ni kweli.
그러니까 모든 게 다 바뀌어버려요.
Mambo yote yanabadilika. Hicho ni kitu gani?
그게 뭡니까? 예수님께서 공생애 끝내면서 하신 얘기입니다.
Maneno ambayo Yesu anaongea wakati anamaliza huduma yake ya miaka mitatu haya.
for 3 years.
너희는 마음에 근심하지 마라.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
하나님을 믿으니 근심하지 마라.
Mnaamini Mungu, msifadhaike mioyoni mwenu.
또 나를 믿으니 근심하지 마라.
Mnaniamini mimi, msifadhaike mioyoni mwenu.
천국 보좌의 배경이 있으니 근심하지 마라.
So mna background ya mbinguni na cha Mungu, msifadhaike mioyoni mwenu.
내가 곧 가게 될 것이다.
Nitaondoka muda si mrefu.
그러면서 주신 약속.
Lakini mara baada hapo anatoa ahadi.
요한복음 14장 16절에 내가 아버지께 구하겠으니 이랬어요.
Yohana 14:16, nami nitamwomba Baba, anasema,
보혜사 성령을 너희에게 보내사 영원토록 함께 있게 될 것이다.
naye atawaletea msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atakaa nanyi milele hata milele.
예수님이 심각한 시간표에 한 약속이라니까요.
Ni ahadi ya Yesu kwenye ratiba ngumu sana kwake anaitoa hii.
공생애를 거의 마치고 이제 십자가 처형을 앞에 놓고 한 얘기예요.
Anaongea maneno haya wakati amemaliza huduma yake ya miaka mitatu na mbele yake kuna tukio la kusulubiwa msalabani.
14장 26절에는 이렇게 되어 있어요.
Yohana 14:26 inasema namna hii:
Says,
보혜사, 성령 이름이죠. 보혜사 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령.
msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu Baba atampeleka kwenu kwa jina langu, Roho Mtakatifu huyo.
그가 모든 것을 가르치시고,
Yeye atawafundisha yote.
분명히 그렇게 되죠. 내가 모든 것을 가르치시고
absolutely
Alieleza wazi wazi, yeye atawafundisha yote.
내가 말한 모든 것을 생각나게 하시리라.
Atawafikirisha na kukumbusha yote ambayo mimi nimewafundisha na kuongea. Si inakuwa imeisha.
그래서 저는 성령이 내게 임하는 기도를 많이 합니다. 이때부터. 그렇지.
Na mimi naomba sana maombi mengi ya Roho Mtakatifu kunijilia ndani yangu, ni kweli.
16장 13절에는 이렇게 되어 있어요.
Yohana 16:13 anasema hivi:
진리의 영이 오시면
Roho wa kweli atakapokuja
진리 가운데로 너희를 인도하실 것이다.
atawaongoza ninyi katikati ya kweli hiyo.
장래일을 알게 하리라.
Atawajulisha mambo ya mbele.
분명히 그렇게 되어 있어요.
Neno la Mungu limeeleza wazi wazi hivyo.
that way.
그때부터 아, 그렇고.
Kwa sababu nasema, kumbe ni kweli Bwana.
각인시켜요.
Niweke uchapaji basi.
이 각인시키는데 처음엔 제가요 정시기도를 시작해요.
Kwa hiyo uchapaji huu mwanzo nilianza na maombi ya kupanga saa.
정시기도 좋습니다. 성경에도 있고 많은 분들이 하는 겁니다.
Mambo ya kupanga saa ni mazuri kwenye Biblia hapa, na hata watu wengi wanaomba maombi ya kupanga saa.
저는 정시기도 어려워요.
Mimi kwangu maombi ya kupanga saa ni magumu.
시간 지킨다는 게 어려워.
Ni ngumu mimi kutunza ule muda na kuomba kwa ule muda.
그리고 정시기도를 하는데 언제 몇 시 어디서 해야 되느냐.
Alafu maombi ya kupanga saa naomba wapi, wakati gani?
저는 어려워요.
Ni ngumu sana kwangu.
그래서 성경의 중요한 걸 발견했어요.
Nimegundua kitu cha muhimu kwenye Biblia pale.
Important in the Bible.
바울이 기도하는 걸 보고 알았어요.
Nikagundua mara baada ya kuomba maombi ya Paulo,
무시로 성령 안에서 기도하고
kuomba ndani ya Roho Mtakatifu kila saa, ndivyo ilivyo.
24를 발견해요.
Nikagundua masaa 24.
이게 파수꾼이에요.
Huko ndio kuwa mlinzi, si ndio?
그렇죠? 24를 누리게 되면 25는 오게 돼 있고 영원 작품 만들어지게 돼 있단 말이에요.
Nikifurahia masaa 24, 25 yanakuja menyewe na masterpiece ya umilele inatokea yenyewe.
예수님께서 여러분에게 주신 이 캠프를요, 각인시켜라.
Wekeni uchapaji wa kempo ambaye Yesu amepatia ninyi.
이걸 각인시킨데 두 번째입니다.
Kujiweka uchapaji kitu cha pili.
예수님께서 마지막으로 주신 약속이 있습니다.
Ipo ahadi ambayo Yesu anatupatia mwishoni.
이걸 뿌리내리라.
Is made.
Lazima tuweke mizizi kwenye hiyo.
각인도 됐는데 이제 뿌리내리라.
Ni kweli umepata uchapaji, lakini tuweke mizizi basi.
그리스도 하나님의 나라 오직 성령.
Kristo, ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu pekee.
예수님께서는 성령 충만을 받을 것이다.
Yesu anasema mtapokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
그러면 권능을 입게 될 것이다.
Kwa hivyo mtapokea mamlaka.
그러면 땅끝까지 증인이 될 것이다.
Mtapokea nguvu na kuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
분명히 약속했어요.
Alitoa ahadi wazi wazi.
이걸 놓고 뿌리 내리는데 기도하기 시작하는데 어떤 거기 나오냐?
Kwa kufahamu kitu hicho, unaweka mizizi, unaweza kuomba kitu gani kinatokea basi.
그 속에서 성삼위 하나님과 망대가 보이는 거예요.
Unaweza kuona utatu wa Mungu na ngome yake. Ngome ya kiti cha enzi cha Mungu inatokea.
이걸 계속 기도하니까 일곱 망대가 보이는 거예요.
Ukiomba kwa bila kukoma, unaona ngome saba zinatokea.
이걸 뿌리 내리기 시작하니까 보좌의 일곱 여정이 보여.
Mara baada ya mizizi hapa nikaona safari saba za kiti cha enzi cha Mungu.
드디어 일곱 이정표가 보인단 말이에요.
Mwisho wa siku nikaona mbao saba za mwelekeo.
그걸 뿌리 내리기 위해서 제가 이 교회 오기 전에 부목사 때 예수님 가르친 그대로 40일 기도를 시작해요.
Kwa ile kuweka mizizi hapo, mimi kabla sijakwenda kanisa, nilipokuwa msaidizi kwenye kanisa la kwanza, niliomba kwa siku 40.
같이 하자 소용없어요. 안 돼. 내가 혼자서.
Twende pamoja, haiwezekaniki na watu wengine, nilifanya peke yangu, niliomba peke yangu.
응답받은 사람이 나오면 같이 되겠죠. 그때는 같이 할 사람도 없고 할 수가 없어요.
Mtu akipata majibu anaweza kuja, lakini wakati ule kuwepo na mtu wa kuja kufanya pamoja na mimi.
기도가 뭔가를 모르는데 뭐.
Watu hawajui maombi ni nini.
내가 너무 상황이 힘들고 답답한데 그게 문제가 아니란 말이에요.
Wakati na hali ngumu, nina uzito, hilo halikuwa tatizo kwangu.
상황은 두렵잖아요.
Siogopi hali fulani.
뭐가 힘드냐.
Lakini kitu gani kilikuwa kigumu kwangu?
내가 이런 식으로 살아야 되느냐 싶더라고요.
Je, mimi napaswa kuendelea kuishi hivi kwa staili kweli? Hili swali.
내가 이런 식으로 살아야 돼?
Je, niishi kwa staili mimi?
겨우겨우 먹고 살기 위해서 이런 식으로 살아야 되느냐?
Niishi kweli kwa staili kwa kubahatisha, hata kwa kula kwa kubahatisha bahatisha?
하나님 앞에 엎드렸어요.
Nikapiga magoti mbele za Mungu.
새벽마다. 왜 그때 제일 좋은 시간이 새벽이니까 그때는
Kila alfajiri, kwa sababu wakati ule alfajiri ilikuwa ni muda mzuri kuliko wowote wakati ule.
여기를 올 때 저는 이제 24기도를 깨달았지. 그렇기 때문에 이제 새벽마다 그런 기도를 해본 거예요.
Wakati nakuja hapa nikishagundua maombi masaa 24, nikaomba alfajiri kila alfajiri.
응답이 뭔지는 모르겠어요.
Sikujua majibu ni nini.
그러나 내 마음속에 확신이 오더라고요.
Lakini ndani ya moyo wangu nilipata uhakika.
그래. 내 인생을 책임지시는 분은 내 생명 주인은 하나님 아니냐.
Ndio, je, Mungu si mtu ambaye ana jukumu la maisha yangu na ndiye Bwana wa maisha yangu?
그분이 그리스도를 약속하지 않았냐.
Je, yeye hakumwahidia Kristo?
그러면 그 약속으로 마지막 감람산에서 미션 주는데 그걸 내가 해봐야 되는 거 아니냐.
Basi kwa ile ahadi ile misha ametupatia mwishoni pale mlima wa Mzeituni, je, mimi sipaswi kufanya kitu hicho?
한 번에도 답이 안 나오고 두 번에도 답이 안 나오고 세 번에도 답이 안 나와요.
Mara moja, mara mbili, mara tatu, jibu halitokei.
그런데 낙심할 필요 없어요. 뭔가가 내가 바뀌기 시작.
Lakini kwa sababu ya kuvunjika moyo, kuna jambo likaanza kubadilika kwangu.
이게 중요해요.
Hicho ni kitu cha muhimu.
첫 번째, 내가 기도를 잘못하고 있다는 걸 알게 돼요.
Cha kwanza nikagundua mimi ninakosea kumwomba Mungu.
완전히 틀린 기도를 하고 있다는 걸 알게 됐다.
Nikagundua naomba maombi ambayo sio sahihi kabisa, nikagundua.
응답이 온 게 아니에요. 내가 살려고 어디를 보내달라.
Nilikuwa naomba Mungu anipe kitu fulani kwa ajili ya mimi kuishi.
일단 그거부터 내려놔.
Nikashusha kwanza.
하나님께서 원하시는 대로.
Kama Mungu wewe unavyotaka.
지금 뭐 해야 되겠어요?
Sasa hivi Mungu nifanye kitu gani?
자, 40일 두 번째 하고 나니까 그때 깨달아진 게 뭔가 하니까요. 지금 현재 잘해라는 거예요.
Mara baada ya kufanya siku 40 mara pili nikagundua kwamba wewe fanya vizuri kwa sasa hivi, muda wako kwa sasa.
그때 답을 얻은 게 목사님께 제가 보고했어요.
Jibu nilopata wakati ule nilimjulisha mchungaji wangu.
목사님, 우리 교회는 사명자 많이 숨겨져 있습니다.
Mchungaji, kanisa letu lina wenye wito wengi wamefichika.
지금 교회가 자꾸 분열해가 쓸데없는 말로 시간 보내지만은 진짜 사명자도 있습니다.
Kanisa letu kweli lina watu ambao wametawanyika na wengine maneno ambayo hana maana, lakini kweli wapo wenye wito kanisani hapa mchungaji.
그때 제가 받은 응답이 전도학교입니다.
Majibu nilipata wakati ule ilikuwa ni shule ya uinjilisti.
School
전도학교라면 어떻게 했습니까? 목사님이 하라고 하더라고요.
Mchungaji akaniuliza na akaniambia nifanye hiyo shule ya uinjilisti.
이게 지금까지 세계를 움직이고 있는 전도학교입니다.
Na hiyo ndio shule ya uinjilisti ambayo inauendesha ulimwengu mpaka sasa hivi.
또 이제 기도를 시작한 거예요.
Nikaanza kuomba tena, nikaendelea.
그때 하나님이 영도에서 저를 부른 거예요.
Wakati ule Mungu akaniita kuja hapa Yeongdo.
그게 저와 여러분이 지금 2, 3, 7을 살리고 5천 종족을 살리는 길이 된 거예요.
Na hiyo imekuwa njia mimi na wewe kuokoa mataifa 237 na makabila 5,000.
아무 낙심하지 말고 이걸로
Usivunjike moyo hata kidogo.
is made.
뿌리 내리라.
Weka mizizi kwa hiyo.
그리스도께서 주신 약속으로 각인되고 그리스도께 주신 확실한 미션으로 뿌리 내리라.
Weka uhakika kwa ahadi ya Kristo na mizizi kwa ahadi ya Kristo.
언제까지?
Mpaka wakati gani?
답이 나올 때까지.
Mpaka jibu litakapotokea.
그렇죠.
Si ndio?
답이 나올 때까지.
Mpaka jibu litakapotokea.
Comes
이때 세 번째 게 옵니다.
Wakati ule kitu cha tatu kinatokea.
하나님의 약속이 시급한 실제 약속이 임하게.
Ile ahadi ya kweli ya Mungu inakujilia wakati ule.
is revealed
이때 체질이 된 것이죠.
Wakati ule tabia inatokea.
이미 각인된 걸로 뿌리 내리고 체질이 되진 거예요.
Kitu ambacho kina uchapaji kinaweka mizizi na kinakuwa tabia wakati ule.
그게 오늘 본문입니다.
Leo hayo ndo maandiko makuu tuliyosoma hapa.
today.
어떤 상황이 나왔습니까?
Hali gani inatokea hapa?
오늘 읽은 본문에는요, 성령께서 내주하는 역사들이 일어났는데 거기 누가 나왔냐? 바나바 이해돼요. 그렇죠?
Maandiko ambayo tunayosoma hapa ni ya Roho Mtakatifu kwa ndani ya watu na mambo kutokea. Barnaba tunaweza kumuelewa.
Which rifle?
여기 니게르 사람 시몬, 아프리카 쪽이란 말이에요.
Kuna mtu anaitwa Simoni aitwaye Nigeri, huyu ni kutoka Afrika.
구레네 사람 루기오.
Lukio Mkirene.
난 더 이해 안 되는 게 헤롯의 동생 마나엔.
Kuna kitu ambacho sikielewi kabisa hapa, Manaeli ambaye alikuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode.
King Herod.
성령께서 내주한 사람이란 거는요, 상상을 초월하는 이거는 기적입니다. 이때부터 역사에 일어나, 실제 역사에 일어나기 시작.
Watu ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yao, mambo ya ajabu ya kutokea kiuhalisia yanatokea kwa hao watu.
더 놀라운 거는 복음 전하는 사람 잡아 죽이러 다니던 바울입니다.
Cha ajabu zaidi, Paulo ambaye alikuwa anatembea akiwa watu wanamwamini Yesu, naye yupo hapa.
선교사로 파송받게 됩니다.
Anasimikwa hapa kuwa missionary.
오늘 여기에 실제 어떤 답이 나와지는가 하니까 성령의 인도가요.
Jibu gani ambalo linatokea hapa kiuhalisia? Kupata uongozi wa Roho Mtakatifu kiuhalisia.
여러분은 성령께서 내주한 하나님의 성전이라고 분명히 약속합니다.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na Mungu anasema unakuwa hekalu la Mungu wewe, si ndio?
너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희에는 거하시는 줄 알지 못하느냐?
Hamjakuwa ninyi hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
절대 속지. 여러분 성령께서 여러분을 인치셨다고 돼요.
Kama msidanganyike, tayari neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu amegonga muhuri ninyi, si ndio?
하나님의 성령이 여러분 안에서 여러분을 인도하시고 소원을 두시겠다고 하셨어요.
Roho Mtakatifu ataongoza ninyi, anataka tumaini lake ndani yenu ninyi.
그렇다면 제1캠프의 결론이 뭔가 하니까요, 성령의 인도를 받는 거예요.
Basi hitimisho la kempi ya kwanza ya maisha nini? Ni kupata uongozi wa Roho Mtakatifu.
오늘 바울은 금식은 기준이 아닙니다. 성령의 인도가 기준입니다. 성령의 인도받기 위해서 금식을 했다.
Leo kwa Paulo kufunga sio muhimu, kiwango sio kufunga, bali ni kupata uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walifunga ili kupata uongozi wa Roho Mtakatifu.
그때 이렇게 말했어요.
Wakati ule inasema hivi.
Time he says,
내가 불러 시키는 일을 위하여 바나바와 바울을 따로 세워라.
Mungu anasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
성령의 내주.
Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu.
그 사람이 성령의 인도를 받아요.
Mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake anapata uongozi wa Roho Mtakatifu.
자, 인생 제1캠프가 시작된 거예요.
Wakati ule kempi ya kwanza maisha yanaanza kutokea.
camp.
그랬더니 여러분 가는 길에 성령의 역사가 일어난 거예요.
Kwa namna hiyo kazi ambazo mahali mnapokwenda kazi za Roho Mtakatifu zinatokea huko.
성령의 역사로 두 사람이 보내심을 받아 분명히 이렇게 돼 있어요.
Spirit.
Bila sema watu wawili ambao kwa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu walitumwa wawili wawili.
이 축복을 받아야 되는 거예요.
Lazima tupate baraka hizi sisi.
보혜사 성령이 여러분과 영원히 함께 하신다는 약속이 각인돼요.
Lazima mpate uchapaji kwamba Roho Mtakatifu msaidizi atakuwa na ninyi milele hata milele.
보좌의 능력으로 주의 성령이 여러분을 완벽하게 인도하실 것을 뿌리내려야 돼요.
Lazima muweke mizizi kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atakuwa na ninyi na atauongoza kwa ukamilifu kabisa.
그리고 뭡니까?
And then
Alafu nini tena?
이 성령의 역사로 열매를 맺는단 말이에요.
what else?
Kwa kazi ya Roho Mtakatifu matunda yatatokea.
이게 제일 먼저 해야 되는 인생 캠프예요.
Hii ni kempu ya maisha ya kwanza ambayo tunapaswa kuifanya.
예수님께서 요한복음 20장 20절에 숨을 내쉬며 성령을 받아요.
Yesu Yohana 20:22 alipuliza pumzi yake kwa kuwaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
저는요, 모든 숨쉬는 걸 가지고 기도합니다.
Na mimi naomba kwa kutumia pumzi yangu wakati wote.
저는 하나님 주신 선물 가운데 내가 마음대로 할 수 있는 건 한 개밖에 없다. 숨쉬는 거,
Mimi kati ya zawadi ambayo Mungu amenipa ambayo naweza nikaifanya kama navyoweza mimi mwenyewe ni kupumua tu, si ndio?
생각하는 거.
Kuwaza.
그 외에는 내가 마음대로 할 게 아무것도 없어.
Mbali na hapo sina ambacho naweza nikajicontrol.
결론은 하나님이 내셔.
Control.
Hitimisho ni kumpumua Mungu mwenyewe.
그러면 생각을 하나님 주신 걸로 하고 기도를 해야 돼요.
Maana nitoe mawazo ya Mungu alafu nimuombe Mungu wakati ule.
숨을 내쉬며.
Huku akipumua.
또 에스겔 37장에는 뭔가 이렇게 돼 있어요.
Ezekiel 37 neno la Mungu nasema hivi.
생기를 대언해라.
Tabiri upepo.
그렇습니다.
Si ndio?
하나님의 생기를 대언해라.
Tabiri pumzi ya Mungu.
여러분이 이 언약을 누리는 시간은 하나님의 생기를 받는 시간인데 마른 뼈다귀가 군대가 됐다.
Muda wa kufurahia neno la Mungu ni muda wa kutabiria ile pumzi na mifupa mikavu inakuwa jeshi wakati ule.
창세기 1장 3절에는 이 빛이 창조의 빛이다.
Mwanzo 1:3, nuru hii ni nuru ya uumbaji.
이런 확실한 결론 딱 냈어요.
Lazima mpate hilo hitimisho la uhakika, ndio.
그러면서 어른들과 교회를 봤어요.
Nikaangalia watu wazima na kanisa.
또 교계를 봤어요.
Nikaangalia mkusanyiko wa jumla wa kanisa pia.
나쁘다 좋다 평하기 싫고요.
Sipendi kuelezea kwamba wako vizuri au vibaya.
저는 결단했어요.
Mimi nilifanya maamuzi.
오직이다.
Ni pekee tu.
오직.
Ni pekee.
Only.
나의 삶 속에 매일 기도로 집중하는 것입니다.
Nilikuwa na umakini kwenye maisha yangu yote kwa maombi kila siku.
딴 기도 말고 성삼위 하나님과 보좌의 능력으로 망대 여정 이정표를 삼는다. 이걸 매일 매시 매사.
Na sio kwa namna nyingine kuwa na maombi ya kila saa kwenye kila kitu, kwenye kila eneo, kwa kiti cha Mungu na uwezo wake ndani yangu, kuweka uchapaji mizizi na tabia.
저는 결론 냈어요.
Mimi nikaweka hitimisho.
성삼위 하나님의 777 망대 여정 이정표가 내 속에 있어야 되는 거구나.
Lazima utatu wa Mungu kwa ngome 777 namba matokeo 7 ndipo tu mambo yataenda kumbe.
언약 딱 잡았어요.
Nikakamata hilo agano.
오늘 여러분 결단 내리시고 제1인생 캠프를 시작.
Leo fanyeni maamuzi alafu mwanze kempu ya kwanza ya maisha yenu kabisa.
오늘 여러분 한마디로 인생 제1 캠프로 여러분은 하나님의 성전이요.
Leo ninyi kwa neno moja, kempu ya kwanza ya maisha, ninyi ni hekalu la Mungu.
하나밖에 다른 게 없어요.
Hakuna zaidi kimoja.
The different
구원받은 자와 안 받은 자 차이가 하나밖에 없어요. 하나님의 성령이 너희 안에.
Tofauti aliyepata wokovu na ambaye hajapata wokovu ni moja tu. Yule ambaye amepata wokovu, Roho Mtakatifu wa Mungu yuko ndani yake.
여러분 막 구원받고 나니까 말이에요. 얼굴 못생기기 잘생기지고 그런 법이 없어요.
Mara baada ya kupata wokovu wetu ulikuwa una uso ambao umekuwa una uso mzuri, hakuna kitu kama hicho.
성령 충만 받고 구원받고 나니까 막 갑자기 키가 커진다. 없어. 나는 일생이 줄었어요.
Mara baada ya kupata wokovu wetu umekuwa mrefu kwenye maisha yako, baada ya kuwa mfupi, hapana, ipo hiyo kwenye maisha mimi.
하나가 딱
for that.
Kuna kimoja tu kinakuwa cha tofauti hapa.
이 엄청난 하나님의 성령이 너희 안에 거하는 줄 알지 못하느냐?
Je, mjue kwamba huyu Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yenu?
아무 낙심하지 말고 300%를 만들어.
Msivunjike moyo hata kidogo, tengenezeni 300%.
여러분은 새로운 시작이 될 겁니다.
Ninyi mtakwenda kuanza mwanzo mpya. Kwa nini?
왜냐? 왜 이래야 됩니까?
Kwa nini napaswa kuwa hivyo?
우리는 237과 5천 종족 살려야 돼요.
Lazima tuokoe mataifa 707 na makabila 5,000 ndio maana.
Tribes.
거기서는 영적 흑암이 온 세계로 병으로 번지고 있어요.
Kwa nini mamlaka ya giza kama magonjwa yanalipuka huko kwenye ulimwengu wote ndio maana.
이번 주간에 인생 제1캠프가 시작되는 여러분 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Mimi Bwana Yesu Kristo, mwe na wiki ya kuweza kuanza kempu ya kwanza ya maisha yenu wiki hii.
I bless this week.
Tuombe.
기도하겠습니다.
Let us pray.
하나님께 영광과 감사를 드립니다.
Mungu nakushukuru na kurudishia utukufu.
Father, thanksgiving.
우리에게 가장 좋은 것을 주신 하나님께 감사를 드립니다.
We give thanks
Na kushukuru Mungu ambaye ametupatia sisi vitu bora kuliko vyote kabisa.
이제 다른 것을 버리고 하나님의 것을 회복하게 하옵소서.
Tena Mungu, tutupe vyote, turejeshe vitu vyako Mungu.
틀린 것을 버리고 오직 성령의 역사 누리게 해 주옵소서.
Tupe ambavyo sio sahihi Mungu, tukaone na kupokea kazi ya Roho Mtakatifu pekee.
내 인생의 새로운 응답이 시작되게 하옵소서.
Sasa majibu mapya yakatokee kwenye maisha yangu.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana.
In Jesus Christ. Amen.
Amen.